Rais Uhuru Kenyatta ametetea desturi ya serikali kuchukua mikopo kutoka ng'ambo, akisema ni muhimu katika kutekeleza miundo msingi ya nchi.
Wapende wasipende, hiyo ndio ukweli wa mambo. And the record is there for all to see. Across all 8 former provinces, in each of the 47 counties, we have transformed our country 1 kilometer at a time.
Wizara ya Fedha tayari imependekeza kiwango cha deni kiongezwe kutoka trilioni 9 hadi trilioni 10 na kuibua hisia mseto. Akizungumza katika sherehe za madaraka katika bustani ya Uhuru, rais aliweka wazi miradi iliyotekelezwa kupitia mikopo, ikiwemo ujenzi wa barabara na reli ya kisasa, usambazaji wa umeme na maji.
Naysayers have said that we should not invest so heavily in infrastructure because people do not eat roads, they do not eat bridges. I have refused their pessimism because I know what a new road means to a farmer who has for decades been unable to get their produce quickly to the market.
Kulingana na rais, serikali imejenga kilomita 11,000, mara sita zaidi ya serikali iliyopita, na kusambaza maji kwa Wakenya milioni 13.
Truth be said, we have built more roads in 9 years than what all previous administrations combined, including the British, built in 123 years.
Barabara ya Nairobi Expressway ndiyo ya hivi majuzi kufunguliwa kwa umma. Rais Kenyatta amesisitiza kuwa wapinzani wake hawana cha kujivunia katika maendeleo ya taifa. Licha ya hali gumu ya kiuchumi iliyoko sasa, rais amedokeza kuwa miundo msingi aliyotekeleza itazaa matunda siku za usoni. Giverson Maina, K24, Nairobi.